Ninawaelezeni jamani, unaona hili jimbo kaunti jirani hapa, wale vijana hushindana kwa kuandika maproposals na kupata miradi mikubwa mikubwa na kuzifanya na kupata hela kubwa kubwa. Mnakumbuka wakati mmoja Mzizima Springs ilikuwa imefifia maji kabisa. Watu ambao waliofufua Mzizima Springs ni vijana kidogo sana, very young. Wanaitwa, mmoja kiongozi wake anaitwa Mlolo kutoka Chyulu Hills. Waliandika ma proposals, manake zamani watu walikuwa wanakata makaa sana kule Chyulu. Lakini sasa hao vijana ile ma proposal, kwa sababu ni climate change, walipata hela kwa shirika fulani, alafu hiyo hela ilipokuja wakaturn their society kupanda matunda, kufanya nini na kufanya nini. Na kule wanashindana, unasikia group ya vijana leo wamepata milioni hizi, wengine wanasema lakini hapa kwetu ukiangalia mtandao zetu nyingi ziko za kichawi kichawi, yani tunazomeana. Unasikia mwingine anasema badala kusema sisi tumeandika proposal fulani tumepata mradi. Kama juzi kuna timu nyingine hapa hapa wamepata almost 9.6 million, na tena kuna nyingine imepata over $400,000. Kuna timu hapa hapa wamepata. Na mimi namuombeni